Changamoto za usafiri hususan kutoka Dar es Salaam kwenda mikoani kwa kipindi hiki cha msimu wa sikukuu za mwisho wa mwaka, yaani Christmas na mwaka mpya, haziepukiki, na ni mara kadhaa changamoto hii imetajwa kuwa adha kwa wasafiri. Mlimani TV imefanikiwa kufika kwenye kituo cha mabasi yaendayo mikoani cha Ubungo jijini Dar es Salaam ili kushuhudia hali jinsi ilivyo kituoni hapo. Abiria wakiwa kwenye makundi wameonekana kwa wingi kwenye kituo cha mabasi cha Ubungo wakisubiri usafiri wa kwenda mikoa mbalimbali, na walikuwa na haya kusema kuhusiana na hali ya usafiri jinsi ilivyo.
Kiukweli hali halisi ya eneo letu hili ni changamoto sana kwa eneo kwamba mabasi hamna na watu kama mnavyotazama watu ni wengi sana. Kwa usafiri kweli ni changamoto kubwa sana. Watu wako wengi ambao wamekata tiketi wanasubiria magari kuanzia juzi, wako mahali hapa hawajaondoka. Kwa hiyo kwenye eneo la usafiri kuna changamoto sana, hususan kipindi hiki cha Christmas.
Wewe umesema kwamba kuna wengine tangu juzi wako hapa. Wewe umekata tiketi lini?
Kwa upande wangu mimi nimekata tiketi leo asubuhi majira ya saa 2 saa 3 kasoro nikawa nimekata tiketi. Yeah.
Naitwa Mariam Saula, nimetokea Yombo, Dovya. Hali halisi ya usafiri kwa kweli ni mgumu sana. Tumefika tangu asubuhi. Tumekata tiketi lakini mpaka sasa hivi hatujajua basi liko wapi. Kama unavyoona watu tumekaa juani, hatuna sehemu husika ya kukaa kusubiri basi. Sababu unaweza ukakaa kule kwenye sehemu ya kupumzikia wageni lakini usijue gari lako linafika saa ngapi. Kwa sababu hapa tulipokuwa tunaangalia usafiri kwamba kwa nia ya kusafiri, lakini mpaka sasa hivi hatujajua tunaondoka saa ngapi. Na tunaangalia kupitia gari na tiketi namba ambayo tulizokopo nazo. Kwa hiyo ukikaa mbali na basi unaweza ukaachwa vile vile. Kwa hiyo kama unavyotuona tuko kwenye jua mpaka sasa hizi watoto wanalia njaa, watoto wanalia jua. Hali kadhalika tunaomba msaada wenu, mtusaidie hata sehemu ya kutuwekea tu na sisi tupate huduma. Hapa sasa hivi mvua ikinyesha nafikiri tunaenda kukaa wapi? Kwa hiyo hali halisi ya Ubungo imekuwa ni tete mbaya mno.
Labda basi ambalo mnalingojea lilikuwa lifike wakati gani?
Tumeambiwa ni saa 7, tumekata tiketi tangu asubuhi, tumeambiwa saa 7 inafika. Kwa hiyo nadhani sasa hivi ndio muda mwafaka unafika.
Coleta Stanford Magawa ni miongoni mwa wahanga wa adha hii. Amekuwepo kituoni hapa tangu alfajiri na bado angali akisubiri gari la kwenda Morogoro.
Naitwa Coleta Stanford Magawa, natokea Gongo la Mboto. Yaani hapa leo kuna adha kubwa ya usafiri, lakini kilichokuwa kikubwa ni kwamba magari ni machache. Kuna wengine wamefika tangu saa 1 asubuhi mpaka saa hizi hawajasafiri bado. Kuna wengine wamelala hapa kwa ajili ya usafiri, shida. Tosha hata mimi mwenyewe nimekuja hapa saa 2 mpaka sasa sijaondoka, ndo naenda hapo tu Morogoro. Sasa sijui wengine wanaenda mikoa ya mbali itakuwaje.
Labda wadhani changamoto ni nini hasa?
Changamoto naona ni uhaba wa magari. Magari yako machache.
Wito labda kwa wamiliki wa mabasi.
Wamiliki wa mabasi, kama kuna mabasi ambayo wameyafungia wayatoe, yaweze kutusafirisha tufike kwa muda.
Kumekuwa na tabia ya kupandishwa kwa nauli hasa nyakati hizi za sikukuu. Vipi kwa upande wako wewe ambapo unasafiri kwenda Morogoro?
Hata sasa kuna Costa pale tumeenda kuizungumzia tupande Costa, wakatuambia 40,000 hadi Morogoro.
Kwa upande wao, wamiliki wa mabasi pamoja na madereva wa mabasi yaendayo Kilombero na Morogoro wamesema changamoto inaletwa na uchache wa mabasi iliyopo ikilinganishwa na idadi kubwa ya abiria wanaohitaji huduma hiyo. Levi Blyden Maira, Mlimani TV, elimu kwanza.